Punde tu tutafika tunaanza. Society, jamii inaumwa nini? Mbona tukiwa Burundi shida na hata nje shida, tunaumwa nini? Hivi jamii yako inaridhisha? Hali ambayo tunaishi emo inaridhisha? Tuna umoja? Tuna umoja sisi kama sisi? Kwa hiyo tunaumwa nini sasa? Maladhi yuani minhu almujtamau alislami, jamii yetu inaumwa nini? Magonjwa ambayo yako hapa kwenu ndiyo yale yale magonjwa mlitoa kwetu, ndio yale yale, hakuna tofauti. Lakini kama hatujajua aina ya magonjwa, tiba kupatikana tunahu khartul qatat, itachukua muda mrefu. Talaka ni nyingi kwa kule na hapa talaka ni nyingi. Udugu umevunjika na kule pia umevunjika. Ujamaa na urafiki umevunjika na hata pia hapa haupo. Alqawiyu yakulu dhaif, mwenye nguvu ndio anamla ambaye hana nguvu. Kwa hiyo jamii yetu inaumwa nini? Waislamu, nilikuwa napenda kulianza hili swali nipate tiba, lakini madama sijapata majibu, basi mimi nitazungumzia magonjwa, tiba mtaitoa nyie. Mmenielewa vizuri Waislamu? Kaka, hapo jamii inaumwa nini? Sisi wote tuna jamii yetu ni ya Kiswahili. Kiswahili ni jamii, Waswahili ni jamii. Umeelewa vizuri? Waswahili ni jamii. Sawa uwe wa Rumonge, wa Bujumbura, wa Rugombo, lakini fahamu kuwa jamii yako ni ya Kiswahili. Kisha tuna dini yetu, lakini kacha ni za Kiswahili zile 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 ambazo ziko Buyenzi, Kanyosha, Kibenga, Rumonge, Rugombo, katika zile nini za Kiswahili zote zinafanana na tunaumwa ugonjwa mmoja. Kwa mimi nilitaka mnijibu nitafute tiba, lakini sijapata jibu. Ina maana tazungumzia ugonjwa. Tunaumwa nini?
Upendo kwenye nafsi zetu haupo.
Upendo. Mwingine Said, fitna. Said, upotevu. Said yuko na sisi kweli? Tunaumwa nini? Ha? Wakina mama nisaidieni, tunaumwa nini? Hivi mna umoja nyewe wakina mama? Tunaumwa nini? Hakuna. Kaka hapa, kaka yetu, tunaumwa nini? Mbona tunafanana fanana tu? Hasad, husda. Hakuna fitna. Darsa letu, jamii yetu inaumwa nini? Lazima tutembee na fiqhul waqa. Nimegundua hapa ndipo center, yani mtakutana tu, sio hivyo Saidi? Kwa hiyo nitaka kunambia nini mie? Kukosa ucha Mungu. Sasa nisikilizeni Waislamu, ili tupate tiba, au tuzungumzie magonjwa kisha tiba mtaitoa nyie baadaye. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu na tuwekee upendo na umoja, tufanane tufaane. Ndugu zangu Waislamu, yuko mtu mmoja katika Waislamu alioa. Ili swala litakuja kwako mwekazi na wetu, ili swala litakuja kwako kama kini. Kawaida mimi nikitoa darsa ni lazima mniulize na mimi niwaulize. Kwa nini mnakuwaga tu mnatuuliza sisi wenyewe? Kwani sisi hatuna haki ya kuwauliza? Kule pote ambapo niko natoa darsa lazima niulize tu tukimaliza. Yupo mtu alioa, alifunga ndoa, na society, jamii inaanzaga kwa mke na mume, kisha wanaleta watoto, watoto wanakuwa wananchi. Sawa, wananchi hapo ndo itakuwa tabaka, polisi, jeshi na nini na nini, maimamu, mashekhe na nini, lakini inaanzia kwa mke na mume. Ina maana mke na mume watapotengana, jamii inakuwa imetengana. Mke na mume wakikosana, jamii inakuwa imekosa mwelekeo. Waislamu, mmoja katika Waislamu alioa, alivooa akakaa na mke wake kwa upendo.
Wakaishi, wakapendana, wakashibana. Na juzi kule msikitini niliwaambia samaki na maji ni marafiki walioshibana, ingawa samaki hawezi akaishi bila maji, lakini maji yanaweza yakaishi bila samaki. Na madama ni marafiki walioshibana, yale yale maji ndio urudi tena kumchemsha samaki ili apate kuliwa. Waislamu, Muislamu alioa akauweka upendo kwa mke wake na mke akaujibu upendo kwa upendo. Ni kitu kizuri sana na kinafurahisha. Umuoe yule ambaye mnabadilishana upendo, dunia yako utaiona ni nzuri. Waislamu, alivyomuoa huyu binti, binti akashirikiana na mme wake. Mke ni nisfu kal akhar, ni nusu yako nyingine. Mke ni nusu yako nyingine. Yapo mafunzo mengi nayasikia watu wanasema usimuoneshe mwanamke pesa, anafika anazua maproje mengine, ndo anasema hivyo. Lakini kumbuka kuwa mke ndiye nusu yako nyingine. Waislamu, alivyoshibana na mke wake wakawa wamejenga upendo na umoja. Alifunga safari anakwenda ukweni. Alifunga safari anakwenda ukweni kwake mwenyewe kama mtoto pale katika ile nyumba. Alipofika ukweni, wakawa wamempokea kijana, na nakuhakikishieni duniani, ukikosa heshima ukweni kwako hakuna popote utaipataga. Mmenielewa vizuri? Siku itatokea ukakosa heshima ukweni kwako, hakuna duniani nafasi yoyote itakupaga heshima. Heshima yako ya kwanza inaanziaga ukweni kwako.
Shehe wangu, mimi natoka kidogo, kuna dharura, lakini palikuwa tangazo fulani la kuhusu Eid el-Fitr kuwatangazia Waislamu wote na idadi randi 60.
Waislamu ukweni wakabadili huduma kawaida, wakamwandalia nafasi ya kulala. Kijana kweli akaona mie nilioa. Alivyoliona hilo jambo akapata huduma na akahitaji kupumzika, kwa sababu ukweni kwake ilikuwa ni mbali. Wakamwandalia chumba na mazingira bora. Usiku, falamma ntasafa al-lailu, usiku ulivyokuwa mwingi, saa 6 saa 7, fahtaja, akahitaji huyu kijana kwenda adabuni. Na kanuni, mtu akitaka kwenda adabuni, sawa pawe umeme au hakuna, ikiwa ni kwako hautohitaji vingi na usumbufu hautoupata mwingi, kwa sababu akili imesha paweka sawa pale, njia zenyewe utaziona. Mmenielewa vizuri hapo? Akatafuta kwenda sasa kule adabuni, lakini kule nyumbani mnaufahamu hali ya umeme, mnaifahamu. Umeme ulikuwa umekata, akawa yuko anatafuta adabuni mle. Alipofika mbele kidogo, akapama vyombo vya mama mkwe, vilikuweko vyungu na nini, mabaki ya chakula na mboga. Kwa hiyo alivyojikuta kuwa mguu wake umekwenda ukagusi vile vyombo, akawa sasa anataka aviweke sawa. Mmenielewa vizuri? Akawa anaviweka sawa vile vyombo, vile vyungu vya mama mkwe anaviweka sawa, lakini madama ni usiku, hajui anashika nini na anaacha nini. Ikawa na huku anaparamia viungu vya wali, huku viungu vya mboga ameshika mle. Mama mkwe anasikia Kuna sauti za viungu zinasikika, kuna nini? Alivyokuja mama mkwe anafungua mlango, labda ana taa lake yeye, kwa sababu yeye ni mwenyeji, na ghafla umeme ukawa umerudi, wakamkuta ana chungu cha mama mkwe na mabaki ya mboga mle. Mkono tayari ulikuwa umeshika huku na kule na kule, mmenielewa vizuri? Mkono na mabaki ya mchuzi, na huyu mkono mwingine umechukulia chungu cha mama mkwe, anataka kiweka sawa. Mama mkwe anamtazama mkwe wake, alivyomtazama kitu alikisema ndio ugonjwa wenyewe tunaumwa. Mama mkwe akamwambia, baba, kama ungelikuwa hujashiba si ungenambia? Mmenielewa vizuri hapo? Mnahisi sababu ya kusema hilo neno ni ipi? Sababu ndio ule ugonjwa tunaumwa jamii yetu. Sababu ni moja, alihisi kisha akajenga hukumu, alimdhania kisha akajenga hukumu, hakumpa nafasi ya kujieleza. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo magonjwa yote katika jamii yetu sisi tunaumwa magonjwa ya kuhisi. Unaweza mwenzako akapita mbele yako, huyu jamaa anashindwa kunisalimia, huenda mengi maskini amempitia hakukuona, unasema ngoja na mimi nitamkomesha. Wewe unapita mbele yake kesho hutoi salamu, unamuona na kuona. Hapa jamii inaanza kuharibika. Kwa maana hiyo, magonjwa ya leo tunataka kuzungumzia jamii yetu ni kuwa tunahisi kisha tunajenga hukumu. Usithubutu kuhisi kisha ukajenga hukumu, lakini unaweza ukatoa nafasi ya kuuliza. Unaweza ukatoa nafasi ya kuuliza, vipi, mbona sikuelewi? Lakini jamaa wakati aliambiwa na mama mkwe, baba, kama ungelikuwa hujashiba si ungeniambia mwanangu? Jamaa alikosa kujitetea. Kama ingelikuwa wewe ungesema nini? Ungemwambia nilitaka kwenda fasi fulani. Kitu alikifanya, alichukua viungo vya mama mkwe akaviweka chini, akarudi chumbani, na hata ile haja ilikata. Akarudi chumbani, aliondoka, hakurudi tena kwa mama mkwe. Uadui ambao walikuwa nao katika familia ya mke wake ulikuja kusababisha na ndoa ikawa imekosa kushamiri na ikuleta ladha nzuri, kwa sababu kila akileta kumbukumbu anaonekana kuwa yeye ni mdokozi. Kwa hiyo kumbe hawa familia yao ndiyo hivyo. Mke alijitahidi kuyaweka mambo sawa, hayakuwezekana. Fakana hunaka talaq, likajitokeza neno linaitwa talaq, wakaachana. Lakini mnataka mkitazama vizuri nyote mtaona ya kuwa tatizo lilianzia wapi. Tatizo ni kuhisi kisha tunajaji, ndo tatizo ambalo tunalo. Sawa liwe Burundi au hapa, ndo tatizo kubwa. Hata uwe katika haki, watu wanaweza wakakuhisi kisha wakajaji. Waislamu, hisia ni kitu kibaya, kinaweza kikaharibu upendo, ukamwacha yule ambaye unampenda, ambaye ndiyo nisfuka al-akhar, nusu yako nyingine. Hisia. Ndugu zangu Waislamu, twende katika namudhaji nyingine, hisia jinsi inavyoharibu na kuwajaji watu vibaya. Hisia inaweza ikakuharibia kazi yako, ukafa maskini na ile hali ulikuwa na uwezo wako, hisia yako hiyo. Waislamu, yuko mtu mmoja alikwenda katika kisiwa fulani. Alipokwenda katika hicho kisiwa akakuta watu hufatan, wote hawavai viatu. Mmenielewa vizuri? Mfano ningekuja hapa alafu nawakuta nyote hamvai viatu. Kama mtu havai viatu kuna sababu. Kwa ule haraka haraka ule jamaa akahisi, akajaji, akaona ya kuwa hapa nikileta biashara yangu itapata wateja kwa sababu watu hawana viatu. Umenielewa hapo? Akampigia bosi, Kwa kweli biashara yetu itashamiri kwa sababu nimefika kwenye kisiwa hakuna hata mtu mmoja anavaa viatu. Bosi akasema hiyo ndiyo nafasi ya soko sasa. Hapo uchumi utakuwa, nitatuma kontina ya viatu. Lakini bosi akajiongeza akasema, lakini inawezekanaje duniani kisiwa kizima, kijiji kizima, watu wasivae viatu? Akamtuma mwingine. Alivyomtuma mwingine, alipofika katika hicho kijiji akauliza, mbona mvai viatu? Wakasema tamaduni zetu hazituruhusu sisi kuvaa viatu. Sasa fikirieni kama ingelikuwa ni imeshaletwa kontina ya viatu na imefika pale tayari, mnahisi huyu tajiri angekula hasara kiasi gani? Na hii hasara, kipi kingelikuwa kimeisababisha hii hasara? Kingeisababisha, sababu pekee ingepelekea aingie hasara ni ile kuhisi, kisha unajaji, hautoi nafasi ya kuuliza. Kwa kuhisi ndiyo aina ya dhana hiyo, kisha ukajaji, hili ni tatizo, jamii yetu inaumwa kule mpaka hapa. Ndugu zangu Waislamu, twende vizuri na tudhaniane vizuri ili tuishi katika umoja wetu, kwa sababu si ni wadogo. Tukisha kuwa wadogo, kuna haja ya kuwa na umoja na itikadi bora ili tufike kwa Allah na tuboreshe maisha yetu. Hamwezi mkaweza kuboresha maisha yenu na ilhali kila mmoja anajitegemea. Jitahidini muwe kama Wahindi wa Somalia. Hawa watu walijenga hisia zao vizuri, wakadhaniana vizuri, wakaweka umoja wao, mtaji wao ukawa mmoja, kisha wakaiendeleza jamii yao. Ndio maana utasikia hata Uingereza anayehukumu hivi sasa ni Muhindi, anayeongoza Premier Minister wa Uingereza ni Muhindi. Mnajua hivyo? Yeye ndio anaongoza Uingereza, na Uingereza ni katika nchi tano kubwa kubwa ulimwenguni, mnajua wenyewe. Waislamu, kuhisi ni kitu kibaya, kinaweza kikakufanya wewe kupoteza mwelekeo. Nakumbuka kuna sherehe moja ilikuwepo, sherehe za vijana zilikuwepo. Kanuni, ukitaka kufukua fukua sira ya mtu utaumia kweli kweli, na yeye mwenyewe akitaka kuifukua fukua ataumia, kwa sababu historia haiwagi na msahau mtu. Historia haiwagi na msahau mtu. Ukionekana wewe ulifanya kitu fulani, historia itakuja kukuzungumza japokuwa ulikiacha. Nimetubu. Ndio maana Mtume mnasikia alidiriki baadhi ya vikao katika jahilia na vinazungumzwa. Hajapata utume, Mtume alidiriki baadhi ya vikao. Hilful Fuduli alidiriki pale, muungano wa wale ambao watatetea wanyonge, alikuweko pale Mtume. Historia inazungumza habari zake, hajapata utume. Ndugu zangu Waislamu, binti alifunga ndoa na mwanamume wake. Alipofunga ndoa, wale wa MC wale si watu wazuri hata kidogo. Huwa wanatumia maneno ili eti wawafurahishe waliohudhuria na ndoa ionekane ni ndoa special. Nadhani mnaojua wa MC, si mnaojua wale ambao wanachukua maiki na wanaongelea. Akauliza, anainua mkono, jamani, hivi nani ambaye ana pingamizi katika hii ndoa? Hakuna hata mmoja, watu wote hakuna. Umeelewa vizuri? Nani ambaye ana pingamizi? Hakuna. Nani? Mzee mmoja akatoka kule nyuma anakuja. Huyo mzee ni jirani ambaye alikuwa anaishi karibu na kwao na huyu binti. Akaja kule Anatoka kule nyuma, maana aliona fujo, watu wanainua mikono, hakuna hakuna, kama kawaida katika ukumbi. Mzee akaona mbona mimi, acha niende mbele. Akaenda mbele. Mama harusi alivyomuona mzee akapoteza fahamu, na ndoa hiyo siku haikuwepo. Hivi mnahisi kipi kilifanya mama harusi apoteze fahamu? Alihisi akajaji. Ndo kuhisi kunaweza kukaharibu mambo yako. Alihisi akajaji. Alihisi nini? Alikuwa na CV au CV, nilisikia mnasema nyie, ilikuwa sio nzuri, akaacha, akapata mume, ameolewa. Sasa wakati mzee anakuja, kwa sababu ni jirani yake, mama harusi akawa anaona tu huyu mzee anakuja kuniumbua, akapoteza fahamu, akamharakisha hospitali. Walipomharakisha hospitali, ndoa ikasitishwa hiyo siku. Na mimi na wewe tunaamini kuwa ndoa imesitishwa hiyo siku. Sasa suala, sababu ya ndoa kusitishwa hiyo siku ni ipi? Ni ule ule ugonjwa. Alihisi akajaji. Nini? Alihisi mzee sasa atazungumza yote yale aliyoyafanya. Mzee anafika pale mbele, wakamuuliza mzee, vipi, mbona umekuja hapa mbele una pingamizi? Akasema hapana, nilikuwa sisikii kule. Umeelewa vizuri? Kule alikuweko alikuwa hasikii. Anakuja mbele, mama harusi akahisi, kisha akajaji, kisha akapoteza fahamu. Mnaona kuwa kuhisi kunaweza kukakuharibia mwenyewe. Ndugu zangu, hisia ni kitu kichafu, hisia ni kitu kibaya. Dhana sio jambo lizuri. Waislamu, turudi huko huko kwenye ndoa. Ndoa inaweza ikasababishwa na hisia kupoteza mwelekeo kwa sababu ya jambo kama hilo. Wanandoa walioana, maana Tanzania ndo kuna mambo kama hayo mara nyingi. Wanaoana wanaleta vitu na wenye kucheza na nini, hivi vyote havimo katika dini, mnajua wenyewe. Walivyoana ule jamaa, wale washika maiki wale, mnawajua waga wanatafuta maneno madoido doido, eti ndoa iwe la ladha nzuri. Akawa anazungumza sasa, nataka nikuhakikishieni mama harusi huyu ambaye anaolewa leo hajavaaga nguo ya ndani. Umeelewa vizuri eh? Akarudi tena na kuwapieni kwa jina la yule aliyoniumba, mama harusi hajawahi kuvaa nguo ya ndani toka azaliwe. Umeelewa? Tuko sawa kaka? Mnaona magonjwa tunaumwa. Mnasikia? Akarudi tena, nasisitiza na naamini hilo, na mimi nalitambua. Sijawahi kumuona mama harusi alishavaa nguo ya ndani. Hata baba harusi mwenyewe akaanza kumtazama jamaa. Yaani hujawahi kumuona anavaa nguo ya ndani. Mnasikia mwelekeo unakwenda pabaya sasa. Akasema namaliza nikiwaambia ukumbi wote unisikie. Huyu mama harusi hajawahi kuvaa nguo za ndani isipokuwa anavaaga nguo za nje ya nchi kutoka Uingereza na Ufaransa. Nauliza hivi, kabla ya dakika moja au sekunde ambazo mimi sijazungumza hili la mwisho, mlikuwa mnahisi hajavaa nini? Mlikuwa mnahisi nini? Huko penye mlihisi ndo magonjwa tunaumwa. Huko mlikohisi nyie ndo magonjwa tunaumwa. Utagombana na jamaa yako, utamwacha mke wako, utaharibu kazi zako kwa kuhisi tu. Mimi najua watu wengi wamepita hapa, watapeli mno, vingi mmetoa kwa hisia potovu. Anakuja mtu anawasomea maji, mnanunua rendi sijui 200, hamuumwi, Lakini mlihisia kama mnaumwa, kisha mkajenga hukumu, mkafika mnaumwa kweli kweli. Ndio maana watawatapeli kama hamkutoa huyo ugonjwa, utapeli utazidi. Consultation, mtu anakuja, mnamfungania, mnamweka fasi, kisha anafanya consultation. Sio hivyo? Mimi nahisi ilikuwa hivyo. Mwe mlijihisi kuwa mnaumwa. Kuna wengine wanaona kazi imekataa, mimi naona tuacha nende kwa shekhe. Hata mimi mmeshanipitia, najua kuna watu wananiweka pembeni, shekhe, kazi imegoma, itizamie ile dua, zile dua za nguvu nguvu. Umeelewa? Lakini mimi mpango wa kwenda motoni sina, ndo shida ingine sasa hapo. Kwa wakati mlihisi kuwa mnaumwa, wakati mlihisi kuwa maisha yenu yamebadilika kwa sababu labda ya mkono wa mtu, matokeo mliwatafuta watu wakala pesa zenu, wakawatapeli. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ukiwa katika jamii unaweza ukamharibia mtu maisha, unaweza ukaachanisha ndoa, unaweza ukavunja udugu, unaweza ukavunja urafiki, unaweza ukamjengea mtu hukumu hana nayo, hana kabisa. Leo mna shekhe wenu wa sunna, unaweza ukamtizama, mbona shekhe nuri yake inatoka vizuri? Kuna kitu. Matokeo hata ile sadaka utoileta msikitini kwa sababu ya ugonjwa ambao unaumwa mwenyewe. Mmenielewa vizuri Waislamu? Niliwahi kupita Egypt mie, bado mdogo sana. Siku moja niliona maajabu. Kuna nchi mbili nilipita pale, lakini sikukawia. Egypt sikukawia. Kuna gari ilitoka kwa kasi ikapita pale, yani gari zinapishana pale. Akamwambia mwenzake punda. Ule dereva ule ambaye anaambiwa yuko kwenye usukani, akamwambia punda mwenyewe mwana haramu, akampa matusi yote ambayo mnayajua kuliko mimi mzungumzaji. Masikia vizuri? Yale matusi yalivyokuwa mengi, yuko anaendelea, akakutana kule mbele kuna msafara wa punda. Egypt kuna punda nyingi, uko na vuka barabara, akapama zile punda, gari ikawa imeharibika, mwenyewe akaumia mikono. Akakumbuka kumbe mwenzake hakumtusi mwenzake. Alimwambiaje? Yani punda, yani kuwa makini kule, ndio malengo yake. Lakini kwa sababu gari ilikuwa na kasi, yalisikia neno punda, lingine hakulisikia. Na jinsi Ibilisi ana utaratibu wa kufikisha habari mbaya, akamfikishia tu ule jamaa, gari zimepishana, akasikia punda, naye akamwambia punda. Madereva wanajua kutukana, na wale komsari, wale makonda wale wana matusi, hata dictionary ukiyatafuta hutayapata. Akamtupia yale maneno, lakini alipofika mbele gari ikafanya ajali, akaumia, akakumbuka, maskini, kumbe jamaa yangu hakunambia, hakunitusi, alikuwa anataka kunitanabahisha kuwa kuna punda mbele. Lakini mimi nahisi hii ajali ni kweli ilikuwa Mwenyezi Mungu ameijua, lakini sababu zake ni nini? Alihisi akajaji, alihisi akafanya nini? Akajaji. Ndugu zangu, hichi ni kitendo kibaya. Siku zote ukihisi, ukiwa na hisia, utaishi katika utumwa ambao hakuna yote atakukomboa. Hakuna. Na kuhakikishieni, utaishi katika utumwa, hakuna mkombozi wako. Waislamu, yuko jamaa mmoja alikuwa na punda, anaishi kwenye kijiji. Kila akienda na punda zake anazifunga pale, kisha anaondoka.
Siku moja akaenda na mizigo punda watatu, kamba zilikuwa mbili. Akawa mizigo yake sasa imeshafika, anataka kuvuka ule mto. Alivyotaka kuvuka ule mto, akaziacha punda zake zile mbili zimefungwa. Hii moja atafanyaje? Hii moja atafanyaje? Kama ingelikuwa wewe, akiiacha itatembea tembea, itapotea. Alikuwa jamaa mmoja alikuwa ameshajua magonjwa ambayo yanaukabili hivi sasa ulimwengu ni hisia. Akamwambia, inama chini, fanya kama unaifunga hii punda kama jinsi ulifunga hizo zingine mbili, kisha uondoke zako. Akamwambia itatu, akamwambia hakuna. Akafanya vile vile, ile punda ya tatu hana kamba, akafunga, kisha akaondoka zake, akamaliza kazi zake huko, akarudi. Alivyorudi akakuta ule punda yuko pale pale, wale punda watatu wote wako pale pale. Akafungua zile punda mbili, kisha akaondoka. Ule mmoja akawa yuko pale pale ambaye hakufungwa. Yeye alifungua zile mbili, ule mmoja kwa sababu hakufungwa atafika anafata, hakutoka pale. Hivi kilichomweka pale ule punda ni nini? Ha? Nawauliza, kilichomweka ule punda pale nani? Ni nini? Hajafungwa bado, na wenzake wanaondoka na watazama. Hisia alizoziweka kuwa na yeye kafungwa, akakaa pale katika kifungo na ilhali bado hajafungwa. Hisia ni kitu kibaya. Hisia ni kitu kibaya, kitaharibu maisha yako. Usithubutu hata siku moja kuyajenga maisha yako kwenye hisia, utafeli. Acha nende unikhul mataya, nifunge kikao chetu cha leo nikisema hisia Waislamu zinaweza zikateketeza umri wako min haithu la tashuru, na ilhali hujui. Zinaweza zikakufanya wewe waharibu vyako min haithu la tashuru. Siku moja Sudani, namalizia hili. Sudani kuna mtu alikuwa kwenye basi, yuko kwenye basi, wale wa komsari, komsari nilishawaambia ni wale wa konda, anaitwa aje katika lugha zenu hapa? Au hapa wage hao huko. Sasa wale wakonda wale ambao wanalipisha pesa wale, mnawajua jinsi walivyokuwa wakali na wanafanana ulimwengu mzima, msidhani kuwa wanafanana kweli kweli. Yuko analipisha pesa, akamkuta mzee ana ndevu nyeupe nyingi, akamwambia mzee, lipa pesa. Mzee akaweka mkono kwenye mfuko wake, pesa hakuipata. Akahamisha mkono mwingine kwenye mfuko, hakuna. Akatazama huku kwenye mfuko, hakuna. Mzee akaanza kujitafuta sasa. Na hawa watu wanajulikana, hawa watu wanatambulika, nadhani mnaotambua nyie, sio hivyo Said? Wewe unawatambua kuliko hata mimi mzungumzaji. Hawa watu hawana mpango kabisa na heshima ya mtu. Nakumbuka Burundi niliwahi kumwona binti mmoja, bisi ilikuwa 180 kwa huyo wakati. Natoka toka likizo, binti kabinti kadogo. Sasa kakampa 150. 150 ndio kakalipa kale kabinti. Ule dereva, ule konda akamwambia dereva, weka pembeni ndagakura maso. Mnasikia neno anatumia? Yaani 30 tu anamwambia niwekee pembeni nikaoneshe, nitakatoa macho mimi. Hawana mpango kweli kweli na heshima ya mtu. Ule mzee akajisopa, akapitisha huku na kule, hakuna pesa. Mzee akamtazama ule konda, konda akamwambia mzee, achana na hizo habari, unalipa ulipi? Mzee akaona hapa nikisubiria mie hali itakuwa nzito. Akawatangazia watu wenye basi, watu ambao wako kwenye basi ile, na kuombeni mnisikilize, Yule ambaye amechukua pesa yangu mfukoni anirudishie. Kama hatorudisha, nitafanya nilichokifanya juzi. Watu wote ndevu zimekuwa nyeupe. Unajua ukizeeka sana mawili yatakukuta, ima uitwe mchawi au mganga wa kienyeji. Ukizeeka sana. Uislamu, mzee akawaambia watu hawa, nasema yule aliyochukua pesa yangu arudishe, na kama hakurudisha nitafanya kile ambacho nilifanya juzi. Hata ule konda akakaa kwanza akajipanga. Ule konda akakaa amejipanga. Sasa nini mzee alifanya? Mzee wakimtazama ndevu zimekwenda kwenye weupe, alafu mzee akawa mkali kuliko hata yule ambaye angestahiki kuwa mkali. Mzee akawa mkali kweli kweli. Ndugu zangu, mzee akasema, namalizia neno langu la mwisho. Mimi nimeingia humu, nina pesa yangu ya kulipa vizuri tu na pesa ya huduma. Nasema aliyechukua pesa yangu alipe, na kama hakunipa nitafanya kile ambacho nilifanya juzi. Mimi najua nyote mlishajua kile ambacho mmeshahisi kile alichofanya mzee juzi, na huko ambako mnahisi huko ndo magonjwa tunaumwa. Nyote hapa mlishahisi kile ambacho alifanya mzee juzi. Nadhani mmeelewa sasa. Na hicho ambacho mnakihisi ndo magonjwa tunaumwa. Mzee aliyochukua ile pesa yake akaona isiwi tatizo, chukua pesa yako mzee, akairudisha pesa yake. Wale wezi wale wa mikono akarudisha pesa yake mzee, isiwi tatizo, chukua pesa yako. Akarudisha pesa yake mzee, kisha akachukua pesa ya kumlipa ule jamaa akamlipa. Watu kimya kwenye basi, hawakuzungumza tena, kila mtu anakaa makini. Alipofika mzee mbele anataka kushuka, akamwambia ule konda, akamuuliza mzee, sasa juzi ulifanya nini? Akamwambia, nilichokifanya juzi, nilitembea na mguu kutoka hapa kituoni mpaka nyumbani kwangu. Mimi najua kile mlichokuwa mnakihisi sio hichi ambacho nakizungumza mie, ndio hichi. Mnaona matatizo ya kuhisi. Jamii yetu sisi inaumwa matatizo ya kuhisi tu. Ndoa zinavunjika kwa hisia tu. Mtu anamshuku tu, hapana, alikuwa fasi fulani. Wanakunusa, unageuka huku mbele na nyuma, wanakunusa. Kisha ukishachokwa wanakunuswa kila siku, unaingia wanakunusa, wanakunusa, wiki mbili, wiki tatu, siwezi nikakubaliana na mambo kama hayo. Matokeo unafika unavunja ndoa. Kilichosababisha ni hisia. Ndugu zangu, tulul umuri yusibaduhu ba'da, maneno marefu yanachangia mengine kusawilika. Tuache hisia, tuijenge jamii yetu, tuwe na mmoja, tupendane, tufanane, tufaane. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie tufe katika sunna, tuishi katika sunna. Mwenyezi Mungu tunakuomba utukinge mbali na hisia na dhana zisizokuwa za kimsingi. Mwenyezi Mungu tuwekee umoja Allah. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nujibu ala silatikum insha Allah. Yale ambayo mnayo mnaweza mkauliza, na kama hakuna nansarifu ila buyutihina ila buyutina rashidi.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al Huda, mwongozo kwa jamii.